Wa Kelvin Tegete ni moja kati ya team members wa Pamoja Tanzania ambayo inaundwa na watu watatu akiwemo Selina na Laura ambao ni manesi kutoka Ujerumani. Kwa pamoja tunafanya charity ya kusaidia watu kwenye matatizo mbalimbali. Kwa hivyo this time around tumegusa afya ambapo tumefinance hichi ambacho kinatokea hapa. Tumesponsor watu kuja kupatiwa huduma za kiafya kama kupima magonjwa mbalimbali, na tumelenga sehemu ambazo watu ni maskini sana, ambapo hawana access na hospitali ama wana hospitali chache. Kama sehemu ambayo tuko hapa Ndonyo Sambo, kuna jamii ya Kimasai kubwa ambayo kiukweli hawawezi ku afford huduma za afya. Kwa hiyo hii imekuja kwa sababu tumesponsor, wanapata huduma hiyo bure. Kwa hiyo wanacheki magonjwa mbalimbali kama macho, tuberculosis, obesity na vinginevyo vingi, HIV AIDS, wanacheki dents. Kwa hiyo tuna doctors tofauti tofauti, kama tuna dentist hapa, tuna mtu ambaye anahusika na TB, tuna mtu ambaye ni professional wa macho. Vyote hivyo vinafanyika ili kuisaidia jamii ambayo pengine wasingeweza kukidhi ku afford vitu hivyo kwa muda huu.
Jambo la kwanza ambalo tumefanya nao, tulienda kwenye shule ambayo inaitwa Inoti Sekondari, hii iko katika kata ya Kisongo. Kwenye kata hii ya Kisongo wameweza kutusaidia taulo za kike. Tunatambua kwamba kila tarehe 28 mwezi wa tano inakuwa ni siku ya hedhi duniani. Kwa hiyo ikiwa huu ni mwezi wa tatu na miezi miwili kuelekea mwezi wa tano, tukaona tuwaombe watusaidie katika hamasa ya siku ya hedhi ambayo inakuwa tarehe 28 mwezi wa tano. Kwa hiyo wametusaidia taulo za kike kwa takribani ya wasichana 400. Lakini baada ya kuwaelezea kwamba afya ya hedhi inaenda sanjari na upatikanaji wa maji ili wasichana hao waweze kuwa safi wapo katika mazingira ya shule. Kwa hiyo pia wakaridhia kutusaidia chombo cha kuhifadhia maji ambacho ni sim tank yenye lita 5,000. Ni msaada mkubwa sana kwa maeneo ya Kisongo. Unajua maeneo ya Kisongo kuna shida ya maji.
Nimekuja niko kwenye biashara, lakini nimeona hizi huduma ni nzuri, sababu tayari nimeshapima nikajua tatizo liko wapi kuhusu afya yangu.
Unashukuruje ambao wameleta hii huduma?
Nawashukuru walioleta hii huduma kwa sababu inatusaidia watu ambao tunaishi maeneo ya vijijini.
Una washauri nini ambao bado hawajafika, lakini wengine ambao wanatamani kuleta miradi hii vijijini?
Natamani wawe na mwamko wa kusambaza kijiji hadi kijiji.
Huduma hii tulipopata taarifa zake imehusishwa sana kama mhudumu wa ngazi ya jamii kutoa taarifa katika jamii, kutangaza. Namshukuru Mungu kwamba wananchi wamefurahiwa sana na huduma hii. Watu wa ujumbe wamefurahi mno, watu wameendelea kuja vizuri sawa sawa, na kila mmoja anakuja jinsi anavyojisikia mwili wake unavyokuwa unauma. Na kwa kweli wamekuwa wakifurahi wanapotoka mahali hapa, wanaendelea kuwa mabalozi. Wamenipunguzia hata kazi wakati mwingine wa kutangaza, maana wamekuwa wanaenda kuwatangazia wengine, kuwaita wengine, jamani, kuna huduma iliyoko pale, serikali imeleta msaada, serikali imetoa huduma. Kwa kweli wananchi wamefurahia na wanaendelea kumshukuru.